Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Leo tumeshuhudia mchezo ambao umekuwa na burudani za kutosha, yaani ni piga ni kupige, piga ni kupige, Simba na Yanga. Lakini hatimaye mchezo, matokeo tumeyaona, Yanga wanaibuka na ushindi. Najiuliza kwa nini Yanga Sports Club wakipata bao katika dakika 45 za kipindi cha pili, Simba Sports Club wanakuwa wagumu sana kurudisha na kuongeza bao. Yaani asilimia kubwa wanaweza kusawazisha, lakini ni vigumu kupata ushindi kama Yanga Sports Club wameanza kufunga. Yanga Sports Club wakianza kufunga, Simba ni vigumu kupata ushindi. Ni kitu ambacho kinaendelea kudhihirishwa na leo yametokea kama ambayo yametokea msimu uliopita. Yanga Sports Club dakika 11 wanajipatia bao ambalo limedumu dakika 90. Simba wamepambana lakini hawajasawazisha bao hilo. Yanga wanatoa ngao ya jamii. Huenda ukawa ni mwanzo mzuri wa ligi mpya ndani ya Yanga. Huenda ule ubingwa wao kama mabingwa wa kihistoria, sifa yao ikarudi pale pale, yani wakaendelea kutoa ubingwa. Tukiangalia ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa Simba ni mara 4 mfululizo, na huu ni msimu wa 5 kama Simba wa Sports Club wakifanikishwa kutoa kombe la ligi, lakini Yanga wamejipanga na mwanzo mzuri ni kutoa ngao ya jamii ambayo wameitoa kwa siku ya leo. Huyu anaitwa Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Yanga Sports Club kwa sasa, mara baada ya caption ya kwanza ambayo nimepita nayo, na sasa ametengeneza caption ambayo ni ndefu zaidi, nadhani itakuwa inaelezea mambo mengi wakati akiwa Simba na sasa yuko upande wa Yanga. Lakini pia caption hii ambayo ameandika au ujumbe aliyousema mara baada ya mchezo, moja kwa moja utakuwa unaelezea ni kipi ambacho kimeendelea baada ya mchezo na matokeo ambayo wameyapata Yanga Sports Club siku ya leo. Ameposti picha, nadhani picha hiyo ilipigwa ni wakati wa mchezo wa kilele cha wiki ya wananchi. Aliingia katika lango akasujudu, akapiga magoti. Kuna mambo nadhani katika nafsi yake alikuwa akiyazungumza, na sasa mara baada ya kuposti picha hiyo, chini ameweka caption, anasema hivi: matusi, dharau, kashfa na uadui wenu kwangu, nilijua Mungu atanilipia soon. Watu wenu mnawatumia hadi baadhi ya wanaojiita wachambuzi kunichafua kila siku mitandaoni, lakini nilijua mwisho wake ni leo. Yes, nilipokwenda goli la kaskazini kuomba siku ile ya wananchi, nilijua furaha ya wanayanga itakuwa kwenye goli hili. Asanteni wananchi na mmeelewa maadui wangu wa Yanga. Hawatalala. Yes, hawatalala. Wataendelea kila siku, lakini nao nipo tayari, na sasa ndio watajua kwa nini niliitwa Bugatti. Yes, nipo mwenyewe tu katika dunia yangu. Anaweka emoji za power. Huo ndio ujumbe mzito wa Haji Sunday Manara akiutuma upande wa Simba mara baada ya matokeo ya leo na Yanga wakiibuka na ushindi wa bao 1-0. Nadhani katika ujumbe wake ameelezea kile kinachoonekana kwenye picha akiwa anasujudia goli ambalo ndilo limetumika kuwaumiza upande wa Simba. Dakika 11 Fiston Kalala Mayele anawapatia Yanga bao ambalo limedumu hadi dakika 90 zinatamatika. Kupitia hiki ambacho amekisema Haji Sunday Manara mara baada ya matokeo ambayo Yanga wameyapata dhidi ya Simba katika mchezo wa Ngao ya Jamii, utakuwa na maoni yapi? Basi unaweza ukashare kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. Asante.